Bila kupoteza muda, mimi niliona nikuite tena kwa sababu siku ile tulipoishia sijalizika kabisa. Kwa hiyo ndio maana nimeona nikuite tena niweze kuzungumza na wewe. Unajua Latifa, kiukweli mi bado nakupenda sana. Yaani achana na yale yote yaliyopita, bado nakupenda na bado nakuhitaji sana. Nakuomba, mimi nahitaji nikuoe, tuishi wote hapa. Naomba unielewe kwa hilo.
Sikia nikwambie, mimi binadamu tena nina moyo wa nyama, naelewa vizuri. Ukiacha moyo wa nyama, nina kumbukumbu pia. Nakumbuka kitu gani ambacho nilikufanyia, eh? Na naelewa pia. Sasa mi binafsi sipo tayari kuolewa na wewe, yaani sipo tayari kabisa. Tafuta mwanamke mwingine ambaye unaona ni saizi yako, mnaendana, muoane, ila sio mimi, eh? Kwa sasa hivi nina ujauzito tena wa mtu mwingine na nina mtoto tena wa mtu mwingine, nawezaje kuwa na wewe? Afu mtoto hajaanza shule, unataka kuniambia utafanya utakava vitu vyote hivyo? Hapana, siwezi. Sawa?
Latifa, wanasemaga hivi, kufanya kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Kwa kuwa umelitambua kwamba ulikosea wapi, mimi sijali hayo, mimi niko tayari kukusamehe na sasa tuwe pamoja. Alafu huyu mtoto, mimba ni vitu vinaonekana, mimi naviona kwa macho, na hii ni akili yangu mwenyewe, simaanishi kwamba nimeambiwa na mtu au nimelazimishwa na mtu. Mimi bado nina mapenzi ya dhati na wewe, nakuomba, mimi niko tayari kubeba chochote ambacho unachoona wewe kwangu kitakuwa kigumu, mimi nakibeba. Usijali, mtoto atasoma na mimba utazaa. Mimi nachohitaji niwe na wewe. Nakuomba basi Latifa.
Labda naona unielewi. Hmm? Mluki, kitu gani usichokielewa hapo? Embu niache na matatizo yangu, niache na magumu yangu, niache na kila kitu changu, niache na maisha yangu. Angalia mambo yako, fata biashara zako. Eh? Uone ning'ang'ania nini mimi? Dunia nzima hii wasichana sio wanawake, niko peke yangu. Mungu kaniumba peke yangu au nilichokopo nacho mimi wengine hawana? Raundi nyingine tutagombana, maana nakuheshimu, lakini unavuka mipaka.
Ni kweli unachokisema, duniani wanawake mko wengi sana, na sio kwamba eti hawapo wanaonikubali, ni wengi sana, na sihitaji kuwa na mwanamke yoyote tofauti na wewe. Ndio maana unaona mpaka saizi nipo tu, sijaoa. Mimi nakusubiri wewe, na nahisi wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu. Nakuomba, Mungu alinichagulia wewe tu, sio ni mwanamke mwingine nikimfikiria katika kichwa changu tofauti na wewe. Hali ulionayo, wakati uliopitia, achana na yaliyopita. Sasa hivi tugange ya sasa. Mimi niko tayari kubeba mzigo wako ulionao, niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako, kwa sababu nakupenda. Amani yangu ni kuwa na wewe. Nakuomba Latifa, mi bado nakupenda, nakupenda sana, naomba unielewe.
Kama mimi nilikuwa mwanamke wa ndoto zako, na mimi pia ni mtu na ndoto zangu, sijui unanielewa vizuri, umenipata? Kwa angalia mambo yako, ukija kunifuata tena tutagombana. Ano, shuka tuondoke.
Latifa, Latifa, nisikize basi kidogo kidogo, nisikize, naomba unisikilize basi. Latifa, nisikize basi.
Unamfundisha nini mwanangu? Mbona una adabu wewe?
Dakika moja basi, dakika moja tu basi tuongee. Latifa.
Dodo, kuna kitu naomba unishauri, maana kinanichanganya kiukweli.
Mhm.
Sasa nimeona kubaki nacho peke yangu nimeshindwa. Unamkumbuka yule mchumba wangu wa zamani yule Mluki?
Mluki, Mluki, Mluki. Okay, yule pale juu pale.
Eh.